Unajua nikwambie kitu, Simba siku zinavyozidi kwenda ndivyo wanavyozidi kudrop. Hii Simba mpaka ikija kucheza na Coast. Hizi mechi mbili zinazokuja hizi Simba. Mechi hizi mbili ya Coast anaocheza hii CRDB lazima apoteze. Mama yangu mzazi, Simba anapoteza.
Umeona nini?
Nimeona kwanza kisoka, nimeangalia Simba mbovu. Alafu mganga wao kashaisha nguvu. Yule mganga wa Simba ameshakwisha nguvu. Yule anakuwa anapa watu maji ya blue. Nguvu ishaisha. Nguvu hana tena. Simba unajua sasa hivi mi drop sana. Yaani Mbeya City, mimi nilikaa na watu wa mashabiki wa Simba walikuwa wanabinya vitu vya nani vya mbuzi huku chini. Wanabinya mpaka sasa hivi ukiangalia sijui kama wanaweza kutembea maana mvibinya sana. Simba hii leo Simba unacheza unabinya. Kweli Simba wamecheza huku watu wanabinya sana. Simba
Mbeya City huyu huyu ndio mlisali naye mnakumbuka?
Ndio maana nakwambia Mbeya City sio mbaya. Ndio tumwambia Simba, umeona Mbeya City huyo? Sio mbaya, ila sema leo Mbeya City ameshindwa mwenyewe kufunga tu pale mbele. Nafasi alikuwa anazipata kwa sababu golikipa wa Simba mwenye kilo 87. Ukipiga popote unamfunga kwa sababu kwanza kuruka ni mzito. Hakuna mtu asiyejua katika ligi yetu golikipa wa mwisho katika hii ligi asiyejua kudaka ni huyu Kasari. Ni golikipa mbovu. Kwa hiyo mimi Mbeya City angepata tu nafasi ya kudumbukiza ni shot on target mbili tu bwe bwe, wangetoka na matokeo. Umeona Kijili jinsi anavyoenda. Mwisho anatamani hata kutoka, miguu inamuuma. Lakini alikuwa na uwezo hata kuwafunga wale. Lakini namshukuru Kijili na nampongeza yule bwana mdogo, amewakimbiza sana Simba leo. Lakini nikwambie kitu kwamba Simba mechi mbili zinazokuja lazima apoteze. Na laiti kama ingekuwa Simba tunacheza mechi, yani Yanga tumebakisha mechi moja. Simba sio tungemfunga hata goli 5 katika mechi inayokuja. Tungemfunga kwa sababu Simba ni mbovu, Simba imepotea, imepotea, imepotea. Au sijui kwamba mganga hajampa hela, au sijui Clatous Chota Chama amesha saini, sasa hivi anacheza tu lolote liwe, au sijui zile sindano anazompiga Chama ndo mpira unashuka tena. Maana naona vuru vuru, sielewi. Alafu niwaambie kitu kimoja. Mpanzu magoli gani ya kubinuka masarakasi? Sasa zile goli gani za kubinuka mikachu? Yaani goli la offside mikachu, goli la nini mikachu. Basi tukupeleke Zanzibar ukaluke mikachu pale. Sasa goli gani?
Zanzibar.
Basi tukimwona Mpanzu sasa tumwambie welcome to Zanzibar. Mikachu wa magoli gani ya mikachu? Unataka kujiumiza figo bure. Kuna magoli ya makachu. Unapiga goli makachu, unabinuka. Sasa goli hili na lakini tumwache kwa sababu muda mwingi hajafunga na amwe. Basi tumwache.
Hii inaleta pressure gani kwenu kwa Yanga Africans? Ukiangalia mna mechi dhidi ya Fountain Gate, mna mechi dhidi ya Azam FC, mna mechi dhidi ya TRA, huku Wekundu wa Msimbazi naye akiwa yuko vizuri na kaongoza ligi siku ya leo.
Unajua Simba ni kama kobe juu ya mti. Kobe ukimwona juu ya mti ujue kuna mtu amemshika amemweka. Na muda wote anamtoa anamrudisha chini. Simba ni view hands. Yaani hata status masaa 24 kesho sio tunacheza saa 10. Yaani Simba ni kama status sijui, yani masaa 24 muda wote anatoka. Kwa hiyo hata wenyewe Simba sasa hivi wanatetemeka, wakiongea wanaongea tu kwa kujipa moyo kwamba Simba bingwa. Hapana, sisi ubingwa tunapewa na Simba na ndio ambaye ametupa pointi zetu mbili. Ndio huyo huyo Simba, ndio hizo pointi mbili tu ambazo tunaziongoza. Lakini kesho sisi tunashinda inshallah na tunaongoza ligi tena. Na kesho tunashinda ushindi ambao hujawahi kutokea hapa Dar es Salaam, Tanzania hii. Kesho.
Ushindi wa mabao mangapi huo?
Mengi sana, kuanzia 3 kwenda mbele, lakini goli nyingi sana. Mapema sana.
Watani wanauliza kwamba mmeshaanza kukimbia uwanja wa KMC, kwa nini mkaamua mpeleke mechi dhidi ya Azam FC Zanzibar?
Azam FC Zanzibar pia ni nyumbani. Kwamba watu wa Zanzibar pia nao wanataka burudani. Kwa hiyo sisi kwenda Zanzibar ni moja wetu wa viwanja vyetu tulivyovichagua. Kwa maana hata jezi zetu tunaona visit Zanzibar. Sisi tunakwenda Zanzibar kwa sababu kule ni nyumbani na kule yupo Arafat, makamu wa rais. Sasa sehemu alikopo makamu wa rais, wewe unashindaje kwenda? Makamu wa rais wa Yanga ni Arafat Haji, maji yaliyotulia, na yeye ndo tunaenda kuonesha kabumbu nyumbani kwake. Unakosa hapo? Kuna tatizo hapo? Mbona mambo yetu wanapenda kutuingilia ingilia? Wao wamekuja uwanja wa KMC wakae, sisi tunaenda nyumbani kwa Arafat Haji. Kuna tatizo? Hakuna tatizo.
Mkipeleka mechi Zanzibar ndo mambo yanakuwa magumu kwenu. Akazungumzia mechi ile dhidi ya Wekundu wa Msimbazi wanasema ilikuwa chupu chupu, mmenusurika kupitia refari.
Hata wao walinusurika, Dube kati anaenda kuingiza kambani. Kwa hiyo wao walipata fair na sisi tulipata fair. Wote wawili. Na sisi kule ni uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani, hata mwanamume leo hii akikimbizwa anakimbilia nyumbani. Hata mwanamume akienda kupanga huko akishindwa kodi anarudi nyumbani. Kule sisi wetu, kule Zanzibar ni kwetu. Tunakwenda kule kucheza ni nyumbani, hatuna shida hiyo. Wasitupangie uwanja wa kucheza. Wao kama wamekuja KMC waende. Wasitupangie kabisa kwamba sisi tunakula nini, tunalala wapi, hayo ni maisha yetu sisi. Ndio maana tulivyokuwepo kule kwao Meja Isamuhyo, tunaenda kubadilishia nguo nyumba nyingine. Sisi hapa Tanzania kila sehemu ni yetu.
Nyumbani.
Tunajidai Tanzania, Yanga kila sehemu nyumbani, akipita anaitwa nyumbani. Kigoma umeona kule? Kigoma tumeenda kule nyumbani, tumeshangiliwa na watu na tumefanya vitu vizuri. Tunaenda Mwanza nyumbani, tunaenda Mbeya nyumbani, tunaenda Zanzibar nyumbani, tunarudi Dar es Salaam nyumbani. Sisi hatupangiwi pangiwi. Sisi Yanga ni kama watu wakubwa. Yaani muda wa kurudi hauulizwi. Lakini mtoto mdogo anaulizwa muda wa kurudi. Mbona unachelewa saa hizi, unarudi saa ngapi? Sasa hivi sisi ni wakubwa. Ukiona wewe unaulizwa nyumbani,
Bado sijakuwa na
bado hujakuwa. Ukiona unaulizwa tu muda huu mbona hujarudi, uko wapi? Bado hujakuwa. Wewe si unaulizwa?
Naulizwa sana.
Bado mdogo. Lakini ukija kuwa uulizwi. Si ndio? Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu akujalie huyo mume wako mtarajiwa aje mapema kutolee posa.
Amin inshallah.
Kwa sababu anavyokuacha kuacha, sisi binadamu unaweza ukateleza siku nyingine.
Telezi. Okay, unaipa asilimia ngapi Yanga Africans kuchukua ubingwa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi?
Eti sitelezi kashinda. Utelezi. Yanga ni bingwa 99% hadi sasa hivi. Yaani sisi hatuna hata pressure wana ukimwona Simba anaongoza ligi.
Kweli bana.
Ukimwona Simba anaongoza ligi mechi uje kazidi.
Yanga hajacheza.
Yanga hajacheza. Sisi hatuna pressure katika ligi ndio hatuna pressure kabisa. Mwaka jana tulibaki, unajua nikwambie kitu, mwaka jana msimu ulioisha tulibakiza pointi moja ambayo ilikuwa inaleta matatizo kwa sababu unakutana naye ni huyu ambaye anataka ubingwa. Lakini finali tukawafunga goli 2 mechi ya mwisho. Lakini mechi hii tushawazidi 2. Yaani wametushindwa wao kutuzuia, wasimtume mtoto. Sio, umenielewa? Yaani vita umeshindwa kuimaliza wewe, usiwatume majirani. Mimi nitaua majirani wote. Mimi Yanga Africa nakwambia wakunizuia kwenye ligi hii mpaka nachukua ubingwa sasa hivi sijaona. Na nachukua ubingwa.
Hujaona kabisa.
Sijaona. Yeye mwenyewe Simba kanishinda.
Kwa hiyo michuano ya Azam na TRA kwenu?
Sasa yeye mwenyewe nimecheza naye mechi 9 akapata ushindi mechi moja katika historia. Nimemfunga mara 6 mfululizo akatoa suluhu 2. Anamtuma mtoto. Mtoto kweli ataweza kunizuia mimi? Mi bingwa. Na ndoto ya Ibenge ni kucheza shirikisho, kashacheza, hii anacheza sasa hivi mshindi wa tatu. Sasa Ibenge unamtuma kazi kubwa tena ya nini? Young Africans ni bingwa. Young Africans nikwambie kitu. Ukiangalia raha, ukiangalia Yanga inavyokupa raha, ukiangalia Yanga inavyokupa raha, sawa sana kumwangalia mtoto wa Wema nyumbani. Yanga inakupa raha kama vile kumtazama mtoto wa Wema Olile.
Olie.
Ni raha kumwangalia Yanga, ni sawa sana kumwangalia mtoto wa Wema.
Luemba umemuona lakini?
Luemba ni mchezaji nimemuona, ni mchezaji ambaye hana goli wala assist kwenye ligi hii.
Anafeli wapi?
Anazidiwa na Mwamnyeto. Mwamnyeto ana goli 2 sasa hivi. Anafeli, ni wachezaji wa maboksi wale. Wachezaji wa maboksi wa kuleta hapa 10% tuataki kwenye ligi. Luemba ni mbovu, anashindwa. Okelo amekuja juzi ana goli 11. Anashindwa na Okelo, Okelo daraja lingine. A'udhu billahi minash shaitani. Okelo ni daraja lingine. Astaghfiru, astaghfiru. Okelo ni daraja lingine. Tunazungumza daraja la Mwamnyeto. Mwamnyeto ana magoli 2, Luemba hana hata goli moja. Sasa mchezaji kama huyu wa nini kwenye ligi yetu? Si bora akacheze Madenge Ndondo Cup. Akacheze Madenge Ndondo Cup kwa sababu katika ligi kuu hafai Luemba. Leo ona zinapigwa cross, anapiga mtungi kwenye kichwa juu. Kila akipiga juu.
Kasali waende naye?
Kasali? Kasali wa nini?
Waende naye Wekundu wa Msimbazi msimu ujao?
Yeah, kabisa washauri.
Kwa nini?
Kasali sio kipa. Kwanza mnene ana kilo 90. Alafu kwamba yani ikipigwa tu katikati, yani akilengwa tu goli. Haya, Dube kapiga kichwa katema, Mwamnyeto kaua. Sasa Kasali mimi wa nini? Hizi zinapigwa hapa na hapa, anapiga ngumi. Unajua zile zinazokuja zile za ngumi, sio kila mpira unaopiga ngumi. Kuna mpira unakuja kasi. Nimemwona KMC juzi hapo na Pamba.
Anapiga ngumi mpira ambao ni wa kudaka. Kasali sio golikipa mzuri. Kasali ikipigwa hivi inatakiwa ukidive, ikipigwa hivi juu hivi. Ikipigwa huku inatakiwa udive na mkono huu. Kasali anaenda na mkono huu. Nyaya. Kiulizwa vipi Kasali, anakuambia unateleza mpira. Sasa umekuwa wanteleza.
Shukrani sana.
Salimie Kasali.